Kupitia KTN News, na tukirejelea ile taarifa ya hapo awali ni kwamba ule mpango wa serikali wa kuwafuta kazi baadhi ya wafanyikazi wa kampuni ya sukari ya Mumias utatekelezwa wakati wowote kuanzia sasa. Naibu wa Rais William Ruto alifanya ziara ya ghafla katika kiwanda cha sukari cha Mumias na amedokeza kwamba bodi ya Mumias ni sharti ielezee ni kwa nini hadi sasa imechelewa kwa muda wa miezi 3 kutekeleza mikakati ya serikali ya kuifufua kampuni hiyo kama ilivyoafikiana. Ziara yake ya ghafla pia ilikuwa katika mabohari ya kitaifa ya uhifadhi wa nafaka na mazao mjini Bungoma pamoja na Eldoret alikokagua mabohari ya mbolea ambayo inaouziwa wakulima.
Jumamosi asubuhi, naibu wa rais William Ruto anawasili katika kampuni ya Mumias bila taarifa, akiwa ndani ya gari hili aina ya Subaru bila hata mlinzi mmoja. Ziara ya ghafla kwenye kampuni iliyopata wengi bila kujua, lengo likiwa kutathmini utendakazi baada ya serikali kuikwamua Mumias kwa ruzuku ya shilingi bilioni 1.
Habari zenu?
Salama sana. Na baada ya kujionea kwa macho, muda wa maswali ukaanza.
The board is 2 months, actually 3 months behind schedule. Kwa hiyo plan tuliwapatia. So tunataka kujua kutoka kwao what the problem is.
Naibu wa rais amehimiza kampuni hiyo kufanya kile iwezalo kuongeza kiwango cha usagaji sukari kutoka tani 450 hadi tani 700 kila siku kama ilivyokuwa hapo awali.
Sasa tunataka restructuring ya the whole workforce ya Mumias from top to bottom so that we can have enough men and women doing the right jobs so that this factory can produce at maximum.
Ruto alikutana na wabunge Benjamin Washiali na Bernard Shinali ambapo amesema kwamba sasa serikali inalenga kuzindua mbegu mpya ya miwa ili kuimarisha uzalishaji wa sukari.
Pia tumepatia instructions to the board ya kwamba we want to do a rights issue. Ingawaje tuko na challenges ya rights issue so that we can raise another 3 or 4 billion shillings to turn around this factory and to make sure we have enough money. We have enough money to pay farmers on time and to carry out cane development around the nucleus and the other farmers that are around here.
Baada ya hapo akatua mjini Bungoma vivyo hivyo bila taarifa kukagua bohari la mbolea ili kuhakikisha ni mbolea serikali inayouziwa wakulima.
Nataka hiyo mambo ya subsidy iweze kufikia mkulima, isipotee hapa katikati kwa watu wafanyabiashara ama watu mabroka.
Katika halmashauri ya nafaka na mazao mjini Eldoret, vile vile aliwapata wakulima wakisubiri kuhudumiwa bila usaidizi wowote. Duncan Hemba, KTN Leo.
Kongamano la siku 3 linalowaleta jamii ya Waislamu lilianza leo katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi. Baadhi ya masuala yaliyojadiliwa leo ni umoja na kuishi kwa amani kama ndugu, huku ugaidi ukilaaniwa vikali. Mwanahabari Francis Mtalaki na maelezo ya kina.
Jamii ya Waislamu hii leo ilikongamana katika ukumbi wa KICC kwa siku ya kwanza ya kongamano la siku 3 linalowaleta pamoja kujadili mambo muhimu kuhusu dini ya Kiislamu, sawia na kuwezesha Wakenya kutoka dini nyingine walioalikwa kuweza kufahamu mengi kuhusu dini ya Kiislamu.
Islam is always in peace, lakini watu wana misunderstand and many times they are being quoted out of context mara nyingi, kwa sababu mtume wetu anasema man salima muslimuna min yadihim wa lisanihim, yani Muislamu ni yule mtu watu wamesalimika na mkono wake na ndimi yake, asimdhuru.
Our main objective is to create the unity between the Muslims and also the unity between the non-Muslims and the Muslims together, create a harmony environment for all of us as a country, and be able to foster an environment where we can all live together, educate each other, and implement good Islamic virtues in our daily lives.
I want to urge the many Muslim organizations, Jamia Mosque, SUPKEM, NAMLEF, Council of Imams and Ulamas, please let's come together. Let's have one strong
Na tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba polisi na kumradhi mtazamaji, bali taarifa ambayo nitakayofuatilia hivi sasa ni kwamba Catherine Mokeira ni mke ambaye aliyejawa na majonzi baada ya kundi la watu kumvamia mume wake na kumkata uume wake. Catherine ambaye ana umri wa miaka 20 anasema maisha yake yamekuwa magumu kwani hapati haki yake inavyostahili. Mwanahabari Rashid Ronald na taarifa kuhusu kisa hicho kilichotokea katika kijiji cha Bogambero, kumradhi mtazamaji, katika kaunti ya Migori.
Catherine Mokeira akiwa na mwanawe nyumbani kwake katika kijiji cha Bogambero kwenye eneo la Subakuria. Mwanawe analia kwa mbali ingawa hajui kilichomfika babake mwezi jana. Watu wanaodaiwa kuwa sungusungu walivamia nyumba yao saa 11 asubuhi na kumkamata na kumpiga. Lakini ni tukio la kukata uume wake ndilo linampa majonzi mkewe.
Mume wangu wamemkata sehemu ya asili, na saa hii nilikuwa sijamaliza kuzaa, na mimi saa hii ni mdogo. Nataka saa hii serikali inisaidie, sina chochote.
Inasemekana David Mwita amekuwa akizozania shamba na jirani yake kwa muda mrefu sana. Tukio hilo linazidi kuwashangaza wakazi wa hapa.
Walijiandika kama Mungiki, ni kama kundi la Mungiki la kutishia. Saa hii hatuna amani katika kijiji hiki, ingalao tunaendelea kutishiwa na hilo kundi linaonekana kama kundi la Mungiki.
Kwa sasa Mwita anaendelea kupokea matibabu hospitalini huku matumaini ya mkewe yakididimia siku baada ya siku. Na wakati nikiondoka nyumbani kwake hapa Bogambero, nilijiuliza na nikajua kweli duniani kuna mambo na dunia ni mti mkavu, kuna mambo na majambo, na haya pengine ni majambo. Rashid Ronald, KTN, Bogambero, katika kaunti ya Migori.
Visa vingine mtazamaji, hata vinakosa maneno ya kuvifafanua. Tukiachana na hayo, polisi na jamaa zao katika kituo cha polisi cha Longonot huko Naivasha walilazimika kukamilisha usiku wao katika kijibaridi cha usiku baada ya moto kuchoma kituo hicho. Bunduki 6, risasi 400 na vifaa vyao vya mawasiliano pia vilichomeka. Nick Wambua na taarifa zaidi.
Maafisa wa polisi katika kituo hiki walibaki kuangalia mabaki ya kituo kilichoteketezwa na miale ya moto usiku wa kuamkia leo katika eneo la Longonot, Naivasha, kwenye barabara ya Mai Mahiu. Inadaiwa kuwa hakuna aliyekuwa katika korokoro za kituo hicho wakati wa kisa hicho.
Saa 8:30 hivi tulisikia duru, tukatoka, tukakuta ni moto unaendelea. Ulianzia kwa ofisi, baadaye ukatambaa mpaka kwa nyumba tatu za polisi, za maafisa wa polisi. Kwa hivyo yakawa manyumba matatu yamechomeka na ofisi, na hakuna kitu kiliweza kuokolewa.
Tukapata inaporomoka. Sasa hapo pale hivyo kwa nini tulikuta ishaanguka. Sasa sisi tukasaidia hao kuzima hiyo moto, lakini haikuzimika kabisa.
Ukosefu wa maji ulilemaza juhudi za kuzima moto huo unaodaiwa kusababishwa na hitilafu za nguvu za umeme. Familia za maafisa waliohudumu katika kituo hicho zilibaki nje muda uliosalia usiku wa kuamkia leo. Aidha, inaarifiwa kuwa hakuna aliyeumia.
Tuliweza kuokoa watoto na pia maafisa waliokuwa ndani, hakuna hata mmoja aliyejeruhiwa na mkasa huo. And it was terrible, ilikuwa baya.
Vifaa vyote vilivyokuwa katika afisi za kituo hicho viliteketea pamoja na bunduki 6 aina ya G3, risasi 400 na vifaa vingine vya mawasiliano.
Zilikuwa zimechomeka sana, zikawekwa kwa box, zikarushwa kwa gari.
Hakuna chochote kilichoweza kuokolewa kuanzia kwa mafaili, amari, hakuna chochote kiliweza kuokolewa. Ingawa tunashukuru Mungu pia kwa seri hakukuwa na mtu.
Polisi katika kituo hicho wanasema kuwa huduma hazitakoma, huku wakitafuta njia za kukijenga kituo hicho upya na kuwatafutia makao maafisa walioathirika. Nicholas Wambua, KTN News.
Kwingineko, hafla ya uzinduzi wa juhudi za seneta wa Bungoma Moses Wetangula kuwa rais iliyopangiwa kuwa tarehe 2 mwezi Aprili imepigwa jeki baada ya seneta wa Kakamega Boni Khalwale kusema kuwa tofauti na gavana wa Kakamega ni kuwa serikali ya kaunti haikuwa imefahamishwa mengi kuhusu mkutano huo na kwamba kwa sasa washaelewana na kitakachojiri. Francis Mtalaki anarudi na maelezo kamili.
Unapobisha hodi bango hili au tundiko ndio linalokaribisha Kakamega mjini, seneta wa Bungoma Moses Wetangula akionekana kuwa tayari kumenyana na wenzake katika muungano wa CORD akiwemo kinara Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wa Wiper. Kulingana na waandalizi wanaoongozwa naye seneta wa Kakamega Boni Khalwale, mipango yote ishwari kwa mchakato wake Moses Wetangula mnamo tarehe 2 Aprili.
Position ni kwamba event ambayo iko hapa ni event ya kulaunch presidential bid ya Senator Moses Wetangula ambaye ni senator wa Bungoma. Na hiyo event ni event ya chama cha Ford Kenya. Na vile wananchi wanaelewa, Ford Kenya iko katika CORD pamoja na ODM na Wiper.
Tofauti zilizokuwapo awali ambapo gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alitoa kauli kinzani sasa zimetatuliwa. Khalwale anasema kuwa serikali ya kaunti haikuwa imefahamishwa kwa kina kuhusu ni kwa nini Moses Wetangula au Weta kaamua kuzindua kampeni zake katika uwanja wa Masinde Muliro badala ya kaunti ya Bungoma anayowakilisha. Raila Odinga, kinara wa CORD, pamoja na Kalonzo Musyoka na kundi lao wanatazamiwa kuhudhuria mkutano huo kama njia ya kuonyesha ushirikiano wa karibu kwa viongozi hao ambao kwa sasa ndio wanatazamiwa kuwa vigogo wa upinzani nchini. Francis Mtalaki, KTN News.
Mtazamaji, kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za KTN leo wikendi. Tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba. Naitwa Ali Manzu na kutakia wikendi isiyo na bughudha unapoendelea kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Kwa heri.